Risalati ila ahli albala wal ahzan wal humum. Ujumbe wa hutuba ya leo ni kwa wote ambao wanapitia mitihani mbalimbali, wanapitia majaribu mbalimbali, wana changamoto zinawagusa kwenye maisha, kila mmoja anajijua. Abshir, abshir bilbushra min Allah. Kwanza kabisa naomba ujue kupata mtihani kuna kheri ndani yake, kuna kheri. Yani ule mtihani ule na huo ulionao shekhe wangu, huo mtihani ndani yake kuna kheri, na kheri yenyewe Mungu anasema wabashiri sabirin walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo ndani ya mitihani yote kuna hatua ukizipitia, ndugu yangu ambaye huna ajira kwa sasa, ndugu yangu ambaye unapitia kipindi kigumu cha uchumi, unapitia kipindi kigumu cha ndoa yako, unapitia kipindi kigumu sana kwenye malezi ya watoto wako, unapitia kipindi kigumu cha uchumi ama wakati wa kilimo. Wewe ni mkulima mzuri, lakini ndani ya ulimaji wako na ukulima wako kuna mitihani mingi unakumbana nayo, unapambana nayo, na kuna dalili ya kwamba unakwenda kupata hasara labda kwenye kulima kwako. Yote mitihani unaijua. Wabashiri as-sabirin, kwanza ujue kuna kheri. Liesh fihi alkhair. Kwa nini ndani ya mitihani kuna kheri? Kuna mengi ya kusema waheshimiwa. Watu wanaopitia mitihani ya kuuguza, ya kufiwa, awalan i'lamu anna laysa wahida, laysa wahdak, laysa wahdak. Hadha ay awthiq wa ayqin billah annahu laysa wahdak. Kwanza, kitu cha kwanza ndugu yangu mwenye mtihani wowote, kwanza cha kwanza kabisa kukijua wewe, laisa wahdak. Kwanza ujue wewe sio peke yako wenye mitihani. Hilo kwanza ujue kabisa, hilo ondoka nalo, kwamba mtihani wote huo unaokusumbua hauko peke yako. Kuna msururu na mlolongo na foleni kubwa sana ya watu ambao wana mitihani kama yako na zaidi ya mitihani unayopitia wewe. Kwa hivyo usiwe ukanyongeka mpaka ukapitiliza mpaka ukamkufuru Mwenyezi Mungu. Mitihani unayopitia laisa wahad, kulluna mubtalin, kulluna naishu fil balaa. Wote hapa kila mmoja ana mtihani wake. Ni kweli umefiwa mtoto wako unampenda sana, ni kweli mtoto ulikuwa unamtarajia sana, ulikuwa na matarajio naye makubwa sana, ni sawa kweli umefiwa, lakini wewe sio wa kwanza, na wewe hauko peke yako uliofiwa, na wewe sio wa mwisho kufiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa ahabbul khalqi ila Allah. Nyie mnamjua Mtume, hakuna kipenzi katika viumbe wa Mungu Mungu anaowapenda kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walbakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuulizwa na Bibi Aisha, akaambia Mtume, hivi na wewe unapitia mitihani ambayo watu wengine tunapitia? Mtume akasema, mimi nina mitihani yangu mingi, lakini kuna mingine ambayo siji kuisahau. Akataja pale mitihani yake. Lakini miongoni mwa mitihani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyompitia ni kufiwa na mke wake kipenzi, mke wake Bi Khadija binti Khuwailid. Nyie antum taarifunaha bikulli jawanib, Wengine wengi hapa mnamjua Bi Khadija kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena amefariki wakati Mtume yupo kwenye mitihani mizito, anasukwasukwa na kushambuliwa kila kona. Wakati huo Khadija ndiyo mfadhili wake, ndiyo kila kitu katika masuala ya uchumi kwa wakati huo, na ni mama wa watoto wake, na bado wengine ni wadogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata musiba wa kufiwa na mke wake, shekhe wangu. Na inasemekana baadhi ya wamufakirun walbahithun an al-umuri al-islam wa an ulumi al-islam wa an fiqhi al-islam wa ma yataallaqu bil-islam, inasemekana waheshimiwa waumini, wataalamu na wachimbuzi, wachimbuaji wa mambo, wachambuzi na wale watu ambao wanazama kabisa kwenye dini na kwenye elimu ya dini, wanaitwa mufakir wa albahithun, watu ambao ni watu kila siku wanaishi na kutafuta kujua ndani ya elimu ya dini kuna nini. Wamefika pahala wamesema, hii Waislamu mnaifurahia kwamba kuoa mke mmoja, kuoa kwa pili, kuoa mke wa tatu, kuoa mke wa nne, jambo ambalo sasa hivi kuna watu wanalipenda na kuna watu wanalishambulia, na wenyewe wanasema abghadhul halali ila Allah at-talaq wa abghadhul halali ila an-nisa'i at-ta'addud. Wataalamu wana msemo huo, wanasema halali mbaya kwa Mwenyezi Mungu ni talaka, kumwacha mke ama mke kuachika kwa mume wake, ni katika halali ambayo ni mbaya kabisa kwa Mwenyezi Mungu, ni halali ambayo Mungu anaichukia, haipendi, lakini ni halali. Kama ambavyo abghadhul halali ila nisai at-ta'addud, halali mbaya kwa wanawake ni kuolewa zaidi ya mke mmoja. Ni halali lakini kwao ni mbaya, wenyewe wamechukua hivyo. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ana halali na yeye ambayo ni mbaya kwake ya talaka. Basi almuradi unasema sasa, inasemekana wataalamu na albahithuna walmufakkirun, wataalamu wachambuzi na wabobezi wa mambo kwenye Uislamu wanasema Bi Khadija lau asingekufa, pamoja kwamba lau tuftahu amal shaitan, lakini tuitoe kwenye mlango huu ambao watu wamefikiria, lau asingekufa Bi Khadija, inawezekana kusingekuwa na ruhusa ya kuoa mke mmoja, wawili, watatu, wanne, kwa sababu Mtume hajawahi kumuolea Bi Khadija mke mwingine. Ameishi naye miaka takriban 20. Ameishi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija zaidi ya miaka takriban 20, lakini hakuwahi kuoa mke mwingine. Na alipokuwa akimuhadithia Khadija kwa watu na kwa marafiki zake, Mtume alikuwa analia. Na ilifikia hatua Mtume mpaka anawapenda rafiki wa Bi Khadija wakati ashafariki miaka mingi, akichinja mbuzi ama akichinja kondoo ama akipata nini vitu vingi vizuri, anawaambia wapelekeeni marafiki zake na Khadija, kwa sababu nikiwafurahisha wale ndio nimemfurahisha mke wangu, aliyekuwa mke wangu Bi Khadija. Yani alikuwa anamzungumza Mtume vizuri sana, lakini alifariki. Kwa hiyo isije katokea wewe umefiwa na mke ndio ukawa mnyonge, yani kama vile hakujawahi kutokewa na mtu kufiwa na mke au mume kwa mfano, au ukafiwa na mtoto. Mtume alifiwa na mtoto wake kwa mara ya kwanza, maswahaba wakamuona Mtume analia. Maana wakati mwingine wote alikuwa Mtume mkavu sana, alikuwa anajitahidi sana kustahimili, lakini alipokuwa anazikwa mtoto wake anaitwa Ibrahim, tena amekufa mtoto mdogo sana, ana siku kama 7 tu hivi, ana siku 7, anaitwa Ibrahim ibn Muhammad Rasulullah. Mtume alisema innal aini latadma wa innal qalba la yahzun wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun wala naqul illa ma yurdi rabbuna Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya maneno mabwana ni maneno mukhallada, yanaendelea kuishi la an yartha Allahu al-ardh wa man 'alayha. Mtume alisema innal aini latadma, hakika macho nimeyazuia kulia, lakini imeshindikana, yanatoa machozi, yanalia tu macho yenyewe tu, machozi yanatoka. Nikimfikiria, yani kufiwa na mtoto wangu, machozi yanatoka. Wa innal qalba la yahzun, moyo unaniuma kwa kweli, nimepigwa penyewe, nimepatiwa haswa kupigwa kufari. Wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun, hakika wewe Ibrahim, mtoto mdogo huyo, mtume anamzungumzisha, ameshafariki, anamzika Baqi' al-Gharqad pale kwenye makaburi ya Madina maarufu Baqi'. Anasema wewe Ibrahim, kwa kuondoka kuachana mimi na wewe ukiwa kwenye umri huo, la mahzunun, hili jambo ni pigo, ni huzuni kubwa sana, linaumiza sana hili. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, lakini tusiseme sana, tutakufuru, tutaharibu. Maana watu wakifiwa huwa wanasema maneno mengi, mwisho wanaharibu. Ndio maana imekatazwa, kwa sababu ana bila fulani, mimi nitaishije, huyo ndo mwanangu, nani atanzika mimi, sijui nani alikuwa hivi. Yaani hayo maneno utaharibu. Wala naqulu ila ma yurdi, usije ukasema bana aliyemuua mwanangu sitokubali, mimi nitapanda shuka, tutaona. Yaani unaanza kupiga na mikwara watu kwenye msiba wa mtoto wako, unaanza kuhisi kwamba amerogwa, amefanyiwa hila, sijui imefanyaje, maneno mengi ambayo yanakutoka pale, yote yale unakwenda kuharibu. Unatakiwa ufanyaje? Wabashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wema, watu ambao watapata malipo kwa misiba inayotokea, watu ambao Mwenyezi Mungu atawasushia huruma yake, ni wale ambao wanaupokea mtihani, wanaupokea msiba na wanasema basi Mwenyezi Mungu huyu alimleta yeye na kwake amemrudisha. Hii biashara alinipa Mungu na Mwenyezi Mungu anajua namna mimi nitakavyoishi baada ya biashara hii. Huyu mtoto ni alinipa Mungu, Mungu anajua kwa nini amemchukua. Huyu mke hivyo, hii kazi ni kweli mimi nimeishi kwa hii kazi na heshima mjini nimeheshimika, lakini Mungu ndiye aliyenipa, sio elimu yangu, sio si mheshimiwa nani, ni kwa sababu Mungu alipenda mimi nifanye kazi hapa. Leo nimefukuzwa, nimetolewa, basi Mungu atajua nitaishije. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Risalati ya jamaa ila ahli albala walhumum walahzan. Waheshimiwa waumini, ujumbe hutuba ya leo ni kwa wote ambao wanapitia mitihani mbalimbali, iwe ya mmoja mmoja, iwe ya jamii kubwa, iwe ya nchi. Nchi yetu pia inapitia kwenye mambo hayo. Nchi yetu inapitia kipindi ambacho kuna mitihani mingi, kuna mitihani ya kila aina, kuanzia kwa raia mpaka kwa viongozi. Kila mtu ana mtihani wake. Hata mtu akijifanya anatoa hutuba sijui aina gani, lakini ana vitu na hivi vinamsumbua. Na wewe mwananchi, hata ukichangamka hivi namna gani, kuna vitu vinakusumbua. Hata kwenye jamii na mtaani mkifanya fanyaje, lakini kuna mitihani inapita, inatokea, mnaiona, inasikika, unaisikia watu wanazungumza. Sasa hiyo yote ni mitihani. Risalati ya jamaa rahimakumullah ila ahli albala wal ahzan wal humum. Ndugu zangu, ujumbe wetu wa hutuba ya leo ni kwa kila mwenye mtihani, iwe mtihani wa mtu mmoja mmoja, uwe mtihani wa familia, uwe mtihani wa mtaani, uwe mtihani wa mkoa, iwe ya nchi, uwe kwenye uongozi, iwe kwenye taasisi. Kama kuna mtihani, basi huu ujumbe ndio ujumbe wako. Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu' bishai'in walam yaqul min alkhawf bal qala bishai'in shay'an fa shay'an. Ya jamaa, Mwenyezi Mungu anasema katika miongoni mwa mamlaka yake Mwenyezi Mungu, shi'ita am abaita, utake ustake, mamlaka ya Mungu katika sehemu yake ya uungu ni kukutahini wewe.
Ni kukuletea challenge, ni kukuletea mtihani, ni kukuletea majaribio, kukuletea matatizo pia ni katika sehemu ya umungu wake. Na matatizo hayo Mungu ameanza, amesema minal khawf, kwanza kupoteza amani. Hii kupoteza amani ni katika mitihani, miongoni mwa mitihani Mungu anasema anaileta yeye. Inawezekana kuna kikundi, kuna watu, kuna taasisi, kuna nini. Of course lazima vitu vinatokea kupitia watu, lakini Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in minal khawf, kutakuja kuwa na kukosa amani, kupoteza, yani kuwa na hofu na wasiwasi, kuwa na uoga. Watu mnakuwa mpaka maisha yanakuwa sio maisha tena. Yani hata kuongea inashindikana, kutembea inashindikana, yani kwenda ofisini inashindikana, kusafiri na kwa shida. Sio haya yote Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf. Walimadha qaddama hina alkhawf qabla aljui wa naqs min alamwali walanfus wathamarat. Na hapa Mwenyezi Mungu ameongea kwa balagha kubwa sana, ametanguliza amani kupotea kwanza kabla ya kufa watu, kabla ya nini ile chakula kupotea, kupata njaa, na kabla ya kupoteza mali na vitu vingine. Yani vitu vyote hivi vitakuwa havina maana. Mali, watu wenyewe, ndugu zako, sijui kilimo chako, ofisi yako, mtaji wako, biashara yako, sijui hali gani. Kama ukipoteza amani, hivi vyote vinapoteza maana. Vyote vinapoteza maana. Shekhe wangu, wewe ukaanza kutuambia bwana wamechoma gari yangu. Shekhe, kwanza amani kwa, yani watu kwanza wako salama. Mambo ya gari tutazungumza baadaye. Mambo sijui ya kitu gani kimefanyaje, hivyo ni vitu vya baadaye. Kwanza watu wako salama, hilo ndio la kwanza. Watu wakishakuwa salama, shekhe wangu, hivyo vitu vinakuja automatically. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaonesha thamani ya mtu, anasema la hadm al-Kaaba hajaran hajaran aisar wa ahwan inda Allah min qatl an-nafs. Sikiza Mtume bwana haya maneno, sijui kama nitaeleweka maskini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la hadmul Kaaba, ila al-Kaaba iko Makka, athhar bait min buyutillah, nyumba safi na tahara kuliko nyumba zote duniani, wa ashraf, na kitu kitukufu katika vitukufu vilivyomo ardhini. Mtume anasema la hadm al-Kaaba hajaran hajaran, yani watu wakitoka hapa wakaenda wakaandamana mpaka kule. Maana neno maandamano sijui linatumikaje, basi bahati mbaya, lakini ni mambo yapo yanajulikana. Watu wakaenda wakaandamana wakafika wakavunja al-Kaaba, sio wakavunja al-Kaaba hajaran hajaran, tena wakavunja jiwe, wanatupa kule, wanachukua bati wanarusha kule, wanachukua simu kama nondo zipo wanatupa, wanachukua mbao wanarusha, wanavunja watu. Aisar inda ahwan inda Allah, hilo ni jepesi kwa Mungu, hilo lina afadhali kwa Mungu min qatli nafs, kuliko mtu mmoja kuuawa. Tena riwaya hii imesema min qatl muslim, yani kuliko Muislamu mmoja kuuawa bila haki, akauawa kwa kudhulumiwa, akauawa bila sababu ya msingi, Muislamu mmoja ni afadhali Al-Kaaba yote. Si Al-Kaaba mnaisikia, ndio watu wanasafiri huko kwenda kufanya ibada ya haji, ndio nyumba tukufu kuliko zote, lakini kwa heshima ya damu ya mtu, damu ya mtu, damu ya muumini, thamani yake ni afadhali Al-Kaaba ivunjwe, kwa sababu Al-Kaaba ukivunja itajengwa ndani ya miaka mmoja miwili, miezi kadhaa, nini, itajengwa tena, itarudi, itajengwa vile vile, itakuwa vile vile unavyoiona pale. Lakini mtu aliyefariki leo ndiyo baba Jeni. Hata msome sijui Yasini milioni 8, msome sijui ile mtona sadaka ng'ombe sijui ngapi, sijui mwende na umoja wa wapi, sijui mrudi na wapi, ndo ameshakufa, amekufa, hamwezi kumpata tena. Lakini vingine vyote sijui kuna kitu gani kiliharibika nini. Kwa hivyo cha muhimu kwanza amani, yani watu kwanza wawe salama.
Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba, watu ambao wakipata changamoto, wakipata matatizo, wakiharibikiwa na kitu, mambo yamekwenda mchafukoga, mambo hayaendi vizuri, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanarudi kwa Mungu haraka. Mungu anasemaje? Mungu anafanyaje nini? Lakini pia wanasema hili ni la Mungu na Mungu amelileta litaisha. Mabwana, ndio maana nikasema intabih ya hadha anna albala lasta biwahdik, lasta anta biwahdik. Mitihani mabwana haipo kwako peke yako. Kila mtu ana mtihani wake. Kiongozi ana mtihani, mke wa mtu ana mtihani, mume wa mtu ana mtihani, tajiri ana mtihani wake, maskini ana mtihani, mtu mzima ambaye unamuona anatembea ana mtihani wake, na mgonjwa hospitalini ana mtihani wake. Daktari anayekutibu wewe, usije ukaona wewe pale unaumwa ndio kila kitu wewe, na yeye ana mambo yake anamsumbua pia. Na kila mtu ana mtihani. Abshir wa bashir sabirin. Lakini habari nzuri, taarifa njema, malipo mazuri ni wale ambao wataupokea mtihani kwa utulivu na wakautatua kwa utulivu, ama wakavumilia kwamba ni kadari ya Allah, ni mpango wa Mwenyezi Mungu ameniletea, na ukaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu akuondolee ule mtihani. Na jambo la pili la kufurahisha kuhusu mitihani mabwana, mtihani yote duniani muaqqata la tadum. Mitihani yote duniani ni mitihani, ni jambo la muda, sio vitu vya kudumu. Wewe ukiumwa kuna kupona, ukifisha mtoto utapata mtoto mwingine, na kama usipopata Mungu atakupa badala nyingine nzuri, na ikishindikana Mungu na wewe mwenyewe utakufa pia. Kwa hiyo haitodumu kwamba utaendelea kuumia tu, hapana. Kuna siku na wewe utakufa. Kama ni maumivu ya kufiwa yatakuwa imeishia hapo na wewe umekufa. Kama ni biashara kuna namna utapata nani, kama ni kazi kuna namna yake. Hakuna mtihani. Wa man nazalati bisahatihi almanaya fala ardu taqihi wala samaa wa ardu Allahi wasi'a walakin idha nazala alqada daqa alfada. Anasema Imam Shafi rahmatullahi alayhi, wala huznun yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala raha. Yani hakuna furaha ya kudumu hiyo kabisa, iwe ni nchi, iwe ni ofisi, iwe ni kwenye familia, iwe ni mtu mmoja mmoja. Wala bu'sun wala huzunun yadumu wala surur, hakuna huzuni ya moja kwa moja maisha yako yote, la. Wala hakuna matatizo ya moja kwa moja ya kudumu, la. Saha wala la? La, hakuna. Wala bu'sun alayka wala raha. Yani mtu usije kajiona umekaa pahala ukajua wewe ni wa kudumu. Kama ni ofisini kwako ina muda tu, shekhi wangu, utaondoka. Kama si ni kwenye ndoa yako mtaishi, lakini kuna mmoja atafariki, kama sio kuachana, kama ni yani hakuna kitu cha kudumu. Kama sijui ni nyumba yako, ima utaiacha ama itafanywaje, haitodumu shekhi wangu. Kama sijui ni biashara, hakuna. Kwa hiyo wakati wowote unapotokewa na tatizo, kwanza ukishalipata tu ujue kwamba halitodumu, kuna siku litakuwa halipo. Kama ni ugonjwa, kuna siku utakuwa hauumwi. Sasa inaweza kuwa haumwi umekufa, ndio imeisha yale maradhi, au haumwi umepona, lakini hakuna kinachodumu. Kullu shay'in halik, kullu shay'in halik. Laqad fahama ba'd al-ulama hadhihi al-aya ala anna al-maqsud hina al-maut, la bal kullu shay'in halik bimaana al-farhu halik والخير هالك والعمل هالك وهالك وعدد الآخر. Hakuna kitu cha kudumu. Anayedumu na anayebaki ni Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid rabbul ardi was sama.